Ndoto mbaya usoni mwangu kumeshatoka nyufa, nazeeka mimi kabla ya umri wangu, hazinitoshi ananiongezea
Bashadi, Bashadia. Nimekwambia nimechoka, niache nipumzike. Ah, hebu niache bwana.
Please basi. Kwani kila siku ni hivi, mke wangu?
Ah, sitaki. Nishasema sitaki.
si kama na mapepo, hata sijui kitu gani au kichwani yamemkuta maruani, mara namsikiliza kila takachoongea, ila kuhusu mimi hajawahi kujali wala kukea, anazidi kunikandamiza mama kila siku zinavyosogea.
Niache nipumzike Bashadia. Na usingizi. Bashadia, usiniguse. Nimekwambia nimechoka. Bashadia, hebu niache. Niachie. Kitu gani ambaye uelewi?
Analala huko huko, siku nyingi narudi asikii nikiongea,
Nimekwambia niache, nimechoka, niache nipumzike.
sijui kanifanya nini, ila najiona nakaribia kufa, maana ndoto mbaya usoni mwangu kumeshatoka
Ah! Sitaki unichoshe, niache.
Yaani tangu aolewe na wewe hajawahi kuridhika kabisa katika tendo la ndoa.
nyufa, nazeeka mimi kabla ya umri wangu, hazinitoshi ananiongezea majukumu.
Mashadia.
Mm.
Umeshindaje?
Salama. He, umeingia muda gani humu ndani mume wangu?
Nimerudi muda kidogo.
Mimi nikajua bado hujarudi.
Okay. Samahani, unaweza kunipatia simu yako?
Bashadia jamani. Umeanza lini tena kuomba simu yangu? Eh? Si waga huo mfumo haupo. Mimi sichukui simu yako na wewe huchukui simu yangu. Eh?
Mashadia, mimi na wewe sio mtu na boyfriend wake, ni mke na mume. Kuna kitu gani hasa kwenye simu yako unachokificha ambacho mimi sipaswi kukijua? Mimi ni mke na mume. Kwenye simu yako kuna kitu gani ambacho mimi sipaswi kukifahamu? Naomba simu.
Hamna kitu.
Haya, nipe hiyo simu.
Haya, Bashadia nakupa. Si simu tu. Wewe nakupatia. Sina shida kabisa. Ah, Bashadia.
Asante.
Hey. Bashadia, sasa unaenda wapi? Ndo kwanza umeingia. Bashadia.
Nakuja.
Bashadia. Ha. Ovyo.
Mponje,
Ndio.
sio kawaida yako kuja hivi hai hai hivi, na hata ulivyokuja ujio wako huu unanitisha kidogo.
Baraka, kwenye maisha yako kosea kila kitu, ila usije kukosea kuoa.
Mimi nimekosea kuoa. Nimekosea kuoa mimi. Najuta kwa kila kitu kwenye maisha yangu.
Kwa nini unasema hivyo?
Baraka, leo inaweza kuwa siku mbaya katika historia ya maisha yangu.
Umefukuzwa kazi?
Ni heri ningefukuzwa kazi, kwa sababu kazi inatafutwa na zinapatikana. Nimeondolewa utu wangu.
Kivipi Mponji bwana?
Wakati natoka kazini narudi nyumbani, nafika maeneo ya nyumbani nakutana na rafiki yake Mama Shadia. Maneno ambayo mke wangu ananisemea nje, sijui nimemkosea nini. Anamwambia rafiki yake, anamlalamikia kwamba mume wangu anilizishi kwenye tendo la ndoa.
Aya, Mama Shadia. Jamani.
Sio hivyo tu, nilivyotoka pale nikaenda nyumbani, nikasema acha leo nichukue simu yake. Sina tabia ya kushika simu ya mke wangu tangu nimuoe miaka yote. Nikasema acha leo nichukue simu yake niangalie. Nilipochukua simu yake, najuta hata kwa nini niliishika. Najuta. Mama Shadia nikakuta message ya chat na yule rafiki yake, ambaye yule rafiki yake ndo aliniambia mambo ya mke wangu.
Huyu alikwambia mambo ya mke wake afu ndo umekuta na chat naye. Wakawa wanasemaje?
Kile alichoniambia ni kweli. Mama Shadia alikuwa anamlalamikia rafiki yake na maneno ya kejeli kwamba huyu mwanaume anifikishi kileleni, si lolote, si chochote, si enjoy katika mahusiano. Haijaishia hapo. Mwenzio akaongea, akamfanyiana mipango, akatoka nje tena kwa pesa yangu mwenyewe. Mama Shadia akaniomba 300,000 aende akanunue nguo, nikampa na zai na nauli juu.
Aya.
Kaenda kumpa mwanaume ili amridhishe kwenye tendo la ndoa.
Mponji, pole sana. Yaani Mama Shadia kufanya hivi? Leo anasema kwamba una nguvu za kiume, mwanamke ni mpumbavu jamani. Amesahau kabisa kwamba wewe mpambanaji. Siku zote wanaume wanaopambana wanatafuta pesa, wanaga muda wa kukumbuka mapenzi, wanawaza familia, anawaza mke wake yale. Leo Mama Shadia anafanya hivi. Mponji, pole.
Kilichoniuma zaidi, yule rafiki yake anamuuliza Mama Shadia, hivi hiyo ya huyo uliotoka kufanya naye tendo ni kubwa kiasi gani? Mama Shadia akamwambia ni kubwa sana. Akamuuliza ya mume wako? Akamwambia ya mume wangu ndogo sana. Kama ipi hapo? Akamtumia size. Akamwambia mume wangu pale naingia mara 10. Nimemkosea nini huyu mwanamke?
Pole sana. Pole sana Mponji. Pole sana. Na ninakupa msisitizo huu, we ni mwanaume. Ila kwa ile uliloniambia, usije ukamkaribisha shetani kama utarudi nyumbani. Manake kama umeweza kutoka pale, manake ni Mungu amekutoa. Yamkini ukirudi unaweza ukafanya tukio moja baya sana. Maana najua wanawake ni watu wa kupaniki. Ni watu, yani kitu ametenda lakini akakataa sijafanya, akakusababisha ukaua kweli. Ninachokuomba leo ili uweze kupunguza hasira, Mponji, na kuomba mimi kama rafiki yako kwa heshima, naomba ulale hapa nyumbani. Na kuomba ulale hapa nyumbani. Kesho tutamalizana na Mama Shadia. Usije ukafanya tukio moja baya. Mimi najua mapenzi, watu wameuana, watu wamechinjana, wamechomana ndani. Na kuomba Mponji, nisikilize basi. Naomba tuingie ndani Mponji, tafadhali.
Hamna shida.
Twende Mponji.
Huyu mwanaume naona ananipanda kichwani. Yaani anaondoka nalala nje ya nyumba yake kweli? Eh? Ashaanza umalaya. Sasa subiri. Ataona tu. Atarudi tu. Bashadia, umelala wapi?
Bashadia anakuuliza umelala wapi? Eh? Unalalaje yani nje ya nyumba yako? Eh? Bashadia. Kwa umeanza umalaya, si ndio? Hivi Bashadia msubiri. Hivi wewe si umetoka jana hapa jioni? Hivi kweli unanirudia asubuhi? Bashadia. Na simu zangu nilizokuwa nazipiga afu nakata. Simu zangu naziangalia, si ndio? Unaziacha. Yaani ukaamua kabisa uzime. Kisa kwamba uko na mwanamke mwingine, si ndio? Hivi wewe Bashadia ndio umekuwa malaya? Yaani umekuwa mshenzi. Yaani mwanaume hujitambui wewe, eh? Hujui kama una familia. Hujui kama una ndoa wewe. Hivi wewe upoje wewe? Bashadia, dharau gani hizo unazonionyesha? Eh? Naongea na wewe Bashadia. Kwa umelala na wanawake zako huko. Niambie umelala wapi Bashadia? Niambie umelala wapi? Hapa kitaeleweka mpaka useme umelala wapi. Bashadia. Kwa umeamua utoke hapa uende huku kafanya umalaya. Sasa umetosheka ndo unarudi hapa, si ndio? Eh? Eti. Naongea na wewe Bashadia. Hivi unaona mimi ni ndo wa kunifanyia hivyo? Eh? Unanichukuliaje mimi? Yaani ushanifanya mimi mjinga, mpumbavu, mpuuzi kwamba mimi naenda tu nalala huko nitafanya ninavyoviona nitarudi kwangu, si ndio? Eh? Unaniona mimi jalala? Wewe Bashadia naongea na wewe, unaniona mimi ni jalala? Eh? Dampo yani ushaenda huko uchafu wako unaniletea kwangu mimi, si ndio? Mshenzi sana wewe. Na lazima utaniambia umelala wapi, sikubali mimi. Naongea na wewe. Yaani Bashadia unanionyesha dharau waziwazi, sinaongea na wewe. Kwa hiyo umeona utoke hapa uende ukafanye umaraya huko, si ndio? Yaani umenichoka, eh? Yaani umejisahau kabisa kama wewe ni baba wa familia, si ndio? Eh? Bashadia, naongea na wewe. Bashadia, naongea na wewe. Umelala wapi? Bashadi, umelala wapi na kuuliza? Sinaongea na wewe. Yaani mwanamume wewe malaya mkubwa wewe, umelala kwa wanawake zako na nirudia asubuhi. Shenzi kabisa wewe. Mwanaume usokuwa na haya wewe. Shenzi kabisa. Eti yo, ana hivi namuuliza ananiangalia tu. Unafikiri nitakubali kubali mpaka uniambie umelala wapi? Rafiki yangu, bora hata umekuja.
Niambie
Yaani hapa moja haikai, mbili haikai.
vipi tena?
Kichwa kinauma.
Sasa kama kichwa kinauma si unakunywa panado ndugu yangu?
Yaani bora ingekuwa kichwa cha kuumwa ile kuumwa kabisa ugonjwa. Lakini mwenzio shemeji yako amenibadilikia, yaani amebadilika sana.
Wewe.
Ni mtu sasa hivi akitoka kazini, anafika tu anaingia ndani, hata asalimii. Akiwa ndani basi yuko bize na mambo yake, yaani kama hanioni. Nikimuuliza vipi mme wangu? Ah, siko sawa mke wangu huyo. Afu najikuta yuko bize na msichana wa kazi, anacheka na furahi, lakini akiwa karibu na mimi muda wote mnuno.
Mbona tatizo hilo ndugu yangu? Wewe unahisi shida ni nini?
Mimi najiuliza au kashajua, lakini nawaza kama kajua amejuaje? Kwa sababu hii siri ni mimi na wewe tu.
Sasa shoga yangu, kusema maswala yako jua sio kweli. Ataambiwa na nani? Au labda wewe itakuwa kwenye simu yako humo mambo yako unayochati, sijui unavyofanyaje, utakuwa unaacha anakuja anasoma meseji kwenye simu yako.
Mimi sifuti, lakini kwenye kusoma meseji mume wangu hapana, kwa sababu mume wangu hajawahi kugusa simu yangu kwamba ananikagua, ananipeleleza. Yaani kwanza hatuna huo utaratibu toka tumeoana mimi na mume wangu. Mimi mwenyewe sijawahi, ye mwenyewe vile vile hajawahi. Sasa yani hivi tu ghafla eti aanze kunikagua, hiyo haipo. Sina uhakika na hicho kitu.
Wewe Hajra, wewe usiseme hivyo, wanaume wanabadilika. Kumbuka wewe ushaanza usaliti shoga yangu. Kama wewe umebadilika, Yaani ni rahisi sana kuanza kukufuatilia kwenye simu.
Sasa ila nakumbuka juzi mume wangu aliniomba simu. Sasa ile kuhangaika nini, nikazugazuga kidogo, nikafutafuta message, nikampa, lakini akaikataa. Kwa mimi sina wasiwasi na hilo.
Wewe unatakiwa ukae chini na mumeo, shoga yangu, muulize kilichombadilisha kitu gani. Hata ukija kwangu kuniambia shoga yangu mume wangu kabadilika kwa sababu ya hiki na hiki, najua naanza kukusaidia wapi, najua naishia wapi. Sasa hivi shoga yangu mimi nakusaidia.
Sawa, nitafanya hivyo. Si unajua tena ndoa yangu naipenda. Mume wangu nampenda. Na kwenda kwangu nje si kana kwamba simpendi, nampenda sana mume wangu.
Shida yake tu ndio ile. Kwa shoga yangu ndio hivyo. Kaa chini vizuri na mumeo umuulize.
Sawa, nitafanya hivyo. Mume wangu. Mume wangu. Bashadia. Bashadia, mbona kila siku unatoka afu useme unaenda wapi? Mimi ni mke wako, natakiwa kujua unaenda wapi.
Una swali lingine labda?
Alafu mume wangu, mbona unatoka hujavaa pete mume wangu?
Pete ya nini?
Tia ndoa.
Kumbe mimi nimeoa.
Mume wangu jamani, mimi ni mke wako. Takiwa nijue unapoenda.
Naomba niachie.
Bashadia, niambie basi unaenda wapi?
Mbona unarudia maswali hayo hayo kila siku? Unaenda wapi? Unaenda wapi? Mimi ni mtu mzima, najua ninapoenda.
So, mimi ni mke wako, takiwa kujua.
Hivi kumbe mambo mengi kichwani. Kumbe mimi nina mke. Shisahau.
Bashadia, useme hivyo.
Sasa naenda na nitachelewa sana kurudi.
Bashadia, yaani umekuwa hivyo hivyo kila siku, narudi muda umeenda, wakati mwingine hata urudi. Sio vizuri.
Una swali lingine?
Hapana. Bashadia.
Niachie. Niache.
Bashadia.
Eliza.
Hey. Karibu.
Asante. Zako.
Salama vipi? Karibu ndani.
Asante Eliza. Samahani Eliza, nimekuja hapa kwa jambo moja tu. Naomba uachane mazoea na mke wangu. Sawa? Nakuomba sana. Yaani kwangu ni marufuku kuja, na yeye Mama Shadia nimemwambia kwako ni marufuku kuja, na mawasiliano naomba msiwasiliane. Nakuomba.
Yaani una maana gani kuongea hivyo yani? Kosa langu mimi nini yani?
Wewe Eliza, juzi ulinifuata ukanishtakia mambo ya mke wangu, madhaifu ya mke wangu. Na nimethibitisha ni kweli. Lakini cha ajabu wewe ndiye sababu ya mke wangu kutoka nje ya ndoa. Wewe una nia gani na mke wangu?
Mimi ndo sababu ya kufanya mkeo atoke nje ya ndoa?
Najua kila kitu. Najua kila kitu. Wewe ndio sababu. Yaani wewe ndio umemtafutia mwanaume, alafu wewe tena ndio unaenda kumshtakia mwenzio. Wewe una nia gani na mwenzio?
Yaani mimi nimemtafutia mwanaume. Sasa unataka mimi nifanyaje? Mwanamke wako amekuja, analalamika humfikishi kileleni, anataka kuacha, anataka adai talaka zake zote tatu. Unataka mimi nimshauri akuache?
Eliza, hivi wewe ni shoga wa aina gani? Au wewe ni rafiki wa aina gani?
Mimi ni rafiki mzuri na mwema sana tena kwa mkeo na kwako.
Umekosa mambo mengine ya kumshauri mke wangu ukamshauri jambo la kutoka nje ya ndoa?
Sasa mimi nimshauri akuache au nimshauri akukimbie? Maana alikuwa anataka akuache kabisa, adai talaka zake zote tatu.
Hiyo ndio maana ya ndoa.
Mimi sijui, mimi nimeolewa.
Kumbe unajijua kabisa hujaolewa. Kwa hiyo wewe unachokifanya ni kumpotosha mwenzio aliyokuwa ameolewa. Unamtakia nini mwenzio?
Sasa Baba Shadia, ukisema mimi nampotosha, nampotosha kivipi? Wakati mnalala wewe na mkeo chumbani kwenu mkiwa mmefunga na milango, waga nakuwa pembezoni ya kitanda au kwamba nawaona kwamba umfikishi kileleni, hafiki kileleni, mimi nimejuaje?
Eliza, usinionee kwa sababu ya upole wangu. Unajua hiki kitu ambacho wewe umefanya kwangu mimi, ingekuwa umemfanyia mwanaume mwingine sasa hivi ashakutia hata makofi.
Hey, antie makofi.
Hey. Eliza,
Mimi antie makofi?
kitu hiki hiki ulichonifanyia mimi, sehemu nyingine unajua ni kitu hatari sana kwako.
Kwanza sikiliza, naona wewe umekuja na moto sana. Yaani wewe inaonekana kabisa umerogwa. Inaonekana kabisa Mama Shadia amekuloga wewe, na kama ni dawa mganga wako kiboko. Yaani umemfumania, umethibitisha na bado unamng'ang'ania. He?
Sasa Eliza, kama nia yako ilikuwa mimi niachane na mke wangu, jua kabisa lengo lako hilo limeshindwa. Mke wangu mimi nampenda sana.
Wewe umerogwa. Yaani wewe umerogwa. Hakuna mwanaume mwenye akili timamu ambaye anaweza kumfumania mwanamke wake tena kwa ushahidi wa kutosha kuwa amemsaliti na bado akaendelea kumpambania ili abaki naye kwenye ndoa. Wewe umerogwa.
Wakati tunafunga ndoa, unadhani hatukuambiwa kwamba kuna kusameheana? Unadhani walisema kwamba kuna kosa hili unasamehe ili hausamehe? Sasa kama ulifanya hivi kwa lengo la mimi kuachana na mke wangu, ili kwangu si kosa, samehe 7 mara 70. Mke wangu ametoka nje ya ndoa, lakini nakwambia tu ninamsamehe na mambo mengine yanaendelea.
Kwa hiyo mlivyofungishwa ndoa mliambiwa mvumiliane. Sasa mbona mwanamke wako hakuvumilia? Mbona mwanamke wako kashindwa kuvumilia udhaifu wako, katoa nje mambo yako? Hiko ndo alichofundishwa.
Hivyo unahisi mimi Mashadi nilimkuta ni bikra?
Hayo mimi hayanihusu.
Sasa kama sikumkuta bikra, kuna shida gani akiwa ametembea na mwanaume mwingine? Kama lengo lako basi tuachane naye ukamtafutia mwanaume, umeshindwa. Sawa, umeshindwa. Mimi nampenda sana mke wangu. Yaani kwa dhati ya moyo nampenda nini? Mke wangu. Kwa hiyo kama ulihisi nikifanya hivi sijui nitaachana naye, umeshindwa.
Unayempenda naye anapendwa na wengine. Sikiliza Baba Shadia, wewe umerogwa. Yaani wewe umerogwa, sio akili yako, sio bure. Wewe umerogwa na unanihukumu bure. Makosa yanayo mwanamke wako.
Sawa, nashukuru, lakini iwe mwanzo na mwisho kuwa na mazoea na mke wangu. Yaani iwe mwanzo na mwisho. Endapo utaendelea, endapo itatokea nikakukuta nyumbani kwangu, nitakachokifanya dunia itashangaa.
Huyu vipi huyu umechanganyikiwa eh? Sijui limerogwa hili. Yaani mtu mwanamke wako unamkuta kabisa, yaani unakuta message, unakuta uthibitisho na bado unamng'ang'ania. Hadi la mtoto mchawi yule.
Fundi! Fundi Kimaro!
No.
Njoo.
No.
Fundi.
Ndiyo sister.
Nimeumia hapa.
Umeumia? Wapi?
Hapa. Hapa.
Hapo hivi ndo umeumia wewe?
Hapa. Hapa.
Wapi?
Hapa.
Wapi? Huku.
Umenifurahisha leo.
Leo nimeenjoy sana. Wala sikutarajia.
Yaani wewe ni fundi zaidi ya fundi. Kweli itakuwa kila siku ukija hapa eh? Ila sasa hivi mpenzi wangu anarudi, yaani itabidi tufanye uondoke sasa, sio unamkuta. Hamna kitu, achana naye bwana. Kweli eh? Haya, sawa.
Pika vizuri sana.
Tena mzidi kweli.
Leo umemzidi hata bibi wangu.